Mna chuma cha kazi, kitumieni vizuri. Maneno yoyote ya ufitini, ya kuwagawa, kuwachonganisha na viongozi wenu yasiwe ajenda yenu Ushetu. Mimi ninajua nyinyi mnachohitaji watu wa Ushetu. Watu wa Ushetu mnahitaji maendeleo, mnahitaji kuona shule zikijengwa, uongo kweli? Mnahitaji barabara zipitike, uongo kweli? Mnahitaji huduma bora za afya, uongo kweli? Mnahitaji kilimo chenu kiwe na tija, uongo kweli? Hiyo kazi ataifanya Cherehani na serikali ya CCM chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuweni na imani na serikali yenu. Asije mtu hapa kutunisha mabega akasema yeye mkimpa leo anamaliza kero za hapa. Huyo ni muongo na tapeli, na mumfukuze haraka sana. Hakuna mtu anayeweza kumaliza matatizo katika siku moja, hayupo na hajazaliwa. Na ndio maana hata nyinyi wananzengo ndani ya nyumba zenu hamjamaliza matatizo yenu, na wengine mmehamia kwenye nyumba hapa hata madirisha hamjaweka. Uongo kweli? Kwa nini? Jibu ni kwamba mnasubiria mpate hela mmalizie. Uongo? Asije mwanasiasa hapa akakwambia mimi na chama changu mkinipa mambo yenu yanabadilika. Mkimbizeni, ni tapeli huyo. Na hakuna kiongozi atakuja akakupa mambo ya bure, huyo ni mwongo. Kiongozi mkweli ataweka mazingira wezeshi ya kusaidia wananchi kupata huduma, kwamba mzee akitaka kutibiwa aende hospitali, dawa ziwepo na hospitali na wahudumu wawepo. Mtoto akitaka shule, madarasa yawepo na walimu wawepo. Mtu akitaka kusafirisha tumbaku, barabara na madaraja yawepo, apeleke sokoni tumbaku yake. Hakuna mtu atakuwekea 10,000 ndani ya pochi yako, hayupo. Lakini kwa kuwa watu wengi wanahitaji madaraka, wako radhi kuongea uongo ili wapate madaraka. Na nyinyi wananchi mnajua nani mkweli na nani mwongo. Kwa hiyo hapa Ushetu mnaye mbunge, mnao madiwani ambao wanajua wajibu wao ni nini. Na wanasema huwezi kuona thamani ya kitu mpaka kikiondoka. Ukiwa na mke nyumbani anakupenda, au una mchumba anakupenda, wewe unachukulia kawaida kawaida tu. Akikuuliza ulikuwa wapi, unanuna, unamwambia usinifuatilie, achana na mimi. Siku akiondoka utalia na kusaga meno. CCM oye! Kina baba mpo? Naongea ukweli au uongo? Shikilia ulicho nacho kisiondoke. Kwa hiyo mkishindwa kushikilia chama chenu cha Mapinduzi, mkashindwa kushikilia wabunge wenu, mkashindwa kushikilia madiwani wenu wa CCM na viongozi wa chama, siku itakuja mtalia na kusaga meno kwamba tungalijua tusingefanya maamuzi haya ambayo tumeyafanya. Kuna watu tangu dunia iumbwe hawajawahi kuongoza nchi. Wewe unataka uwape waongoze nchi, una akili nzuri? CCM ina uzoefu wa uongozi. Tangu baba wa taifa, wazee walioko hapo wamefanya kazi na Mwalimu Nyerere, wanajua moyo wa Mwalimu Nyerere katika kupigania nchi hii, wanamfahamu mzee Abeid Amani Karume kupigania nchi hii. Wazee walioko Ushetu wanajua kwa nini tuna muungano leo, wao wanafahamu. Lakini watu wasio na maarifa wa roho na walafi wa madaraka leo wanakwambia hawataki muungano. Hao ni watu wa hovyo, hawajui historia ya nchi hii iko wapi. Na ndio maana chama kinasema tudumishe umoja, upendo na mshikamano. Huo ndio nguzo yetu kuu. Palipo na upendo pana kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ushetu, msije mkafanya makosa ya kujitenganisha na Chama cha Mapinduzi. Msije mkafanya makosa ya kuwaamini watu ambao hawana uwezo wa kutekeleza mambo.
Leo fedha za nchi hii, maendeleo ya nchi hii yapo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiona umeme ulishaandikwa kwenye ilani, barabara zilishawekwa kwenye ilani, maji yalishawekwa kwenye ilani, na wabunge hawa wakienda kule bungeni, wasikilizeni wanavyoongea, wanasema hivi: Mheshimiwa Spika, tunaiomba serikali, tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie watu wa Ushetu tupate daraja, tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie. Uongo kweli? Huyo rais ni wa chama gani? Bado huogopi kwamba bila CCM hakuna mambo yatafanyika hapa? Ule mti pale nyuma mnauona ule una rangi gani ule? Haya majani yana rangi gani? Na ile migomba na mipapai ile ni rangi gani ile? Bado huogopi kwamba kijani hakizuiliki, popote kipo na kimetamalaki. Na tunapoongelea kijani tunaongelea uhai wetu. Mazao yana rangi ya kijani, maana yake ni uhai. Kuna vyama vina bendera mpaka nyekundu. Ile nyekundu ni nini? Ile nyekundu ile ni nini? Wanamaanisha nini? Muulize mwenzio eti wanamaanisha nini? Bado hamjaelewa? Na raha ya kina mama ni moja tu. Baba akirudi na kitu anamuuliza, baba karibu, sasa umeleta na kakifurushi vipi? Nikupikie ule au ule ndo ule? Unajichagulia tu. Au naongea uongo kina mama? Kina mama wangapi wanasema mwenezi unasema kweli? Punga mikono namna hii. Kina mama oye! Kwa hiyo jambo kubwa na la msingi ni kila mmoja kusimama katika mstari wake. Tambua Mungu amekupa uhai, una wajibu wa kuulinda. Na ukiona wale wanasiasa wanaongea kwenye majukwaa, wanakwambia mambo ya ajabu, jua ile ni ajira yao na wanalipwa kwa kazi ile. Jua hivyo. Wewe ajira yako ni kilimo, kufuga, biashara na mambo mengine, na yeye yupo kwenye biashara yake ile. Na ndio maana mambo yanapoharibika, wao ni rahisi kukimbilia Ulaya na wanaenda kuishi kule. Uongo kweli? Wewe ukikimbia mbali sana umeishia Kayenze pale. Naomba nimalizie jambo la mwisho. Jambo la mwisho, watu wa Ushetu niwaulize swali. Mnatukaribisha wakati mwingine au hamtaki tuje? Wangapi mnasema ziara nyingine hakikisheni hapa Ushetu mnafika mje? Nione mikono yenu, nyanyua namna hii. CCM oye! Kwa hiyo hapa mnatukaribisha tuje. Haya, hodi Ushetu. Tutakuja hapa Ushetu. Hapa Ushetu tutafanya nini? Tutakuja. Na jambo lingine, Mheshimiwa Rais atafanya ziara mkoa wenu wa Shinyanga. Na atakapofanya ziara hiyo, maana yake atakuja kusema yale aliyoyaahidi na namna ambavyo ameyatekeleza. Dr. Samia ni mmoja ya marais wachache duniani ambao wanafanya kazi nzuri sana, lakini hawaongei sana, wao ni vitendo zaidi kuliko maneno. Na ndio maana leo hapa tunasimama kwa ujasiri na nyinyi mnasimama kwa ushahidi kwamba serikali ya Dr. Samia mwaka 24 ilisema inajenga daraja, limejengwa, limeisha na limeanza kutumika. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ukiona mtu anamchukia Dr. Samia ana matatizo yake binafsi. Na duniani huwezi kupendwa na watu wote, wewe sio hela. Nyinyi ndani ya familia zenu tu mke wako hakupendi, sembuse sisi. Watoto mliowazaa watatu wawili hawakupendi, uongo kweli? Dada yako mliofuatana mmenuniana hamuongei, sembuse sisi. Au naongea uongo? Kwa hiyo dunia hii huwezi kupendwa na kila mtu. Wewe akikupenda Mungu inatosha.
Na ukijua unatenda kwa haki inatosha. Huwezi kuridhisha watu wote duniani. CCM oye! Kwa hiyo kazi aliyoifanya mama Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama hiki, tukielezea hapa nyinyi mtachanganyikiwa. Mwaka 2015 awamu ya 5, wakati Dr. Samia ni makamu wa rais wa nchi hii, wakati anafanya kazi na Dr. Magufuli, walianzisha miradi mikubwa ya fedha nyingi ndani ya nchi hii, ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere la trilioni 6 na bilioni 500, mradi ambao unazalisha umeme megawati 2115. Dr. Magufuli amefariki, ule mradi una asilimia 32. Kulikuwa na reli ya kisasa trilioni 7 bilioni 200 kutoka Dar kwenda Dodoma. Amefariki, una asilimia ndogo. Na nyinyi ni mashahidi, uongo kweli? Leo tunasimama hapa, mradi wa Mwalimu Nyerere umeisha haujaisha? Umeme unawaka uwaki? Nani kama Dr. Samia? Reli ya kisasa imepita Shinyanga, haijapita? Mwanza inapita, haipiti? Hainaenda Rwanda, haiendi? Hiyo kazi ameifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa rais wetu. Lakini leo tunaposimama hapa, treni inatumika haitumiki? Watu wanapanda Dar kwenda Dodoma, Dodoma kwenda Dar, na treni ya mizigo imefika. Ndege mpya zinanunuliwa 8. Na watu wanasema ndege zinatusaidia nini? Leo ngoja niwapeni faida ya ndege hapa, ili wapotoshaji wasiwalishe maneno yao ya hovyo. Ndege ikinunuliwa leo, kwanza niwaulize hapa, treni ile imeletwa, kwani nyinyi mmepanda? Hamjapanda. Uongo kweli? Ndege zimeletwa, nyinyi mmepanda? Sasa ndege zikinunuliwa, watu watapanda, watalii watapanda, zitaenda nje ya nchi, zitaleta wageni ndani ya nchi. Wale wageni wakiingia, wakitua Dar es Salaam au Kilimanjaro, wanapokelewa na kina nani? Watanzania. Uongo kweli? Pale airport kuna wananchi wameajiriwa. Uongo kweli? Wakishatua wanachukuliwa na magari wanaenda hotelini. Hizo hoteli ni za kina nani? Watanzania. Na hao wahudumu wa hoteli ni kina nani? Lakini wageni hawatalala njaa, lazima wale chakula, asubuhi chai, mchana ugali na usiku wale. Hicho chakula kinalimwa wapi? Mchele hautoki Shinyanga hapa, hauendi huko duniani. Wanaopika kuku, wanaouza mayai ni kina mama wajasiriamali na mchicha. Uongo kweli? Hawapati hela. Lakini watalii wakiingia au wageni watalipa kodi ya serikali na fedha nyingine ndio hizi mmeletewa, madaraja yanajengwa, umeme unaletwa, shule zinajengwa kwa sababu ya miundombinu hiyo. Sasa wapotoshaji wakija kwenu wanakwambia wewe imenunuliwa ndege, wewe utapanda lini? Na wewe unashangilia, umechanganyikiwa. Fungua akili, jua dunia inavyofanya kazi. Kwa hiyo leo SGR inajengwa, reli ya kisasa inajengwa, treni zitapita hapa Kahama. Pale Kahama kuna station kubwa itajengwa, watu watashuka pale, uchumi wa Kahama utakuwa. Kahama ikikua, Ushetu itapata maendeleo, vijana wa Ushetu watapata ajira Kahama. Mazao mkilima mtapakia kwenye treni ya mizigo yataenda Dar es Salaam kwa gharama nafuu, uchumi wenu utakuwa. Anakwambia miaka 60 hakuna kilichofanyiwa, na wewe unamwamini hivi, uogopi? Yaani miaka 60 iliyopita inafanana na leo. Miaka 60 palikuwa na umeme hapa, palikuwa na maji hapa, palikuwa na shule ngapi hapa, pana zahanati hapa, pana hospitali, kulikuwa hata na barabara hapa miaka 60 iliyopita. Hata nyumba ya bati haikuwepo hata moja. Uongo kweli? Kwa hiyo lazima Watanzania mfungue vichwa, mjue ukweli na uongo, wahuni na wakweli lazima mwatambue. Na tukiruhusu wapotoshaji wafanye wanavyotaka, wataharibu nchi hii, na hatutakubali taifa hili liharibike. Na vijana wa nchi hii ndio walinzi wa nchi. Hakuna mlinzi mwingine zaidi ya kijana. Wazee wameshafanya kazi yao kubwa na nzuri, wamemaliza, nguvu zimepungua, wakurithi ndo sisi, tulinde taifa letu. Na jambo lingine katika kumalizia kidogo, wanaoletaleta maneno maneno Wengi umri wao umeenda, ni watu wana miaka 50, 60 na kuendelea, ndio wanaoleta vurugu vurugu hapa. Biblia imesema miaka ya kuishi ni mingapi? Wakristo, miaka ya kuishi Biblia mingapi? 70. Ukiwa na nguvu mingapi? 80. Sasa wewe mtu ana miaka 60 anakwambia ufanye fujo, amebakiza miaka 10 aende. Mwenye miaka 70 anasikilizia muda wowote. Hiyo ni Biblia. Na wazee wako hapo wanashangaa kidogo, ndio ukweli. Na ukweli hauna rangi ngapi? Mbili. Mimi hapa nina miaka 30 na kitu, nina miaka kama 40 bado hapo mbele, Mungu akinipa uzima. Mwenye miaka 50 amebakiza 20. Mwenye miaka 20 amebakiza 50. Mwenye miaka 60 umebakiza 10. Mwenye 65 umebakiza 5. Mwenye 69 we bado mmoja. Mwenye 71 we upo katika kipindi cha maangalizi, muda wowote tunaagana. Sasa wasituharibie nchi watu ambao wameshatumia ujana wao. Vijana, lindeni taifa lenu, bado Tanzania inawahitaji kuliko watu wengine wowote. Kwa hiyo msitumike kubomoa nchi yenu. Wenye umri mkubwa, kama wangekuwa wa binafsi tusingeikuta nchi hii. Wangeamua kuchoma taifa hili tusingeliona, lakini walikuwa wazalendo wa kweli. Waliipenda Tanzania, wameitunza Tanzania. Leo tumeikuta iko salama, tuendelee kuilinda nchi hii. Naamini tumeelewana vizuri. Kwa hiyo msikubali hata nukta moja kuharibu nchi yenu. CCM oye! Na wengine wanasema unajua CCM ni chama kimechoka. Umechoka wewe, sisi bado tupo sana. Yaani ndo kwanza gia namba 1 kinanda nge, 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 tunanyanyuka. Na mwingine anasema CCM imeshindaje shindaje asilimia 97. Tumeshinda kwa sababu ya kufanya kazi ya kuleta maendeleo. Hapa Ushetu tutakuja 30, tutasema hivi, tutawaambia hapa Ushetu, watu wa Ushetu tuliahidi daraja, tumejenga hatujajenga? Tunaomba kura zenu, mtatunyima? Tutasema tuliahidi hospitali, zipo hazipo? Tunaomba kura zenu. Tuliahidi madarasa yanajengwa hayajengwi? Tunaomba kura zenu. Kwa nini tusishinde sasa? Wenzetu wanasema piganeni, andamaneni, vunjeni ngome, vunjeni hospitali, chomeni polisi. Wanashinda wapi? Labda washinde njaa, sio kushinda uchaguzi. Kwa hiyo wana CCM, tembeeni kifua mbele kama mmepigwa ngumi ya mgongoni. Unajua ukipigwa ngumi ya mgongo unafanya hivi, tembea hivi, kwamba bado tuko vizuri sana. Oh, CCM chama cha wazee. Ukiona chama hakina wazee, hicho sio chama, ni kikundi cha wahuni. Wazee ndio wenye busara wa kuongoza chama, wa kushauri hapa nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Chama hakina wazee, hicho ni chama sako, sio. CCM ina wazee. Wewe aliyesimama hapa mzee, kipanda juu na panda na wewe juu, kilala chini na lala na wewe chini, kienda ubavu ubavu na kufuata ubavuni. Sasa uzee upi mnaongelea? Na chama cha siasa lazima kiwe na watu wote. Ndio maana hata hapa mnaona watoto wamejaa kwa sababu ya kupenda amani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna vyama unashiriki mikutano wamenuna mwanzo mwisho, mtu acheki, haongei, kakasirika tu. Hiyo chama au kikundi cha jihadi? Kwa hiyo hapa tulipo tupo vizuri. Kazi nzuri inafanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wabunge wetu, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na kazi itaendelea na mabadiliko yatakuja makubwa ya kimaendeleo katika maeneo haya.